Amina ya rabbal alamin. Nichukue fursa hii kukuhusieni kuchukua mazingatio katika khutba ya Ijumaa iliyotolewa msikitini kule, ambayo khutba ile ikisisitiza hakikisha upate athari ya Ramadhani, uondoke na athari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. So Ramadhani imekuja kutunyoosha sana kwa mambo mengi sana, tabia zetu, subra zetu, ibada zetu inatakiwa zizidi, tuishi kama tulivyokuwa tukiishi ndani ya Ramadhani. Kuna kitu kinaitwa muraqaba. Muraqaba ni tabia binadamu akiajiriwa sehemu kazi, anakuwa na nidhamu zile siku za mwanzo, anakuwa makini, anaingia ndani ya wakati unaotakiwa, haombi udhuru ovyo ovyo. Lakini baadaye ile kazi ikimkolea, unamkuta kashakuwa alwatani, haingii kwa wakati ofisini, anabishana na tajiri yake. Sasa pale anaanza kuharibu kazi, kazi inaanza kuharibiwa pale. Lakini zile siku za mwanzo bosi alimpenda sana yule bwana mfanyakazi hodari sana huyu. Sasa kitu kama hicho kinaitwa muraqaba, tarqib. Kitu hiki kinapata Waislamu ukija mwezi wa Ramadhani, wanakuwa kea sana na ibada zao. Hata mashehe wao wanaenda kutoa vitabu vilivyojaa mavumbi kwenye mikoba wasomeshe kwamba Ramadhani haiwezekani mimi kakosa darsa. Raha iliyoje! Kila msikiti unasikia darsa. Kule Tanga ndo maisha yao, miezi yote darsa kila msikiti. Lakini kwa Dar es Salaam kuna baadhi ya misikiti hakuna darsa mpaka inaingia Ramadhani. Sasa mpaka misikiti mikubwa mikubwa imefungua madarasa makubwa makubwa, mashehe mbalimbali wakija, lakini ni mwezi tu wa Ramadhani. Japokuwa kheri itakiwa siku zote. Sasa kheri itakiwa zizidi, isiwe kwa ajili ya Ramadhani. So Ramadhani yajiu wa yaudu, Ramadhani inakuja na inarudi pia hiyo Ramadhani. Kwa hiyo kupitia musimu huu unamkuta mtu maswali mengi ili anahofia asiharibu funga yake. Anauliza kuhusu sala, na simu nyingi tunazipata, shekhe, ukifanya hivi somo itakuwepo au hamna? Sasa tunasema Waislamu wangeishi hivi ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, hawa ni muflihun, peponi moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa hiyo haya yote ni Ramadhani kuja kutuonesha tu kwamba weekend inshallah tunaweza. Kwa hiyo pia tujitahidini tuweze. Wewe ambaye ulikuwa huswali lakini alhamdulillah mwezi umeuona, umeanza kuswali, basi jitahidi hata mwezi ukiondoka swali. Kuna mambo ya mihadarati imeachwa, pombe, bange, sigara, cocaine na vingine vingi. Basi tujitahidi hata nje ya Ramadhani tuachane navyo, so pia si salama kwa afya zetu. Lakini kazi za ajabu ajabu watu wamesimamisha. Wanaojiuza sasa hivi hawafanyi hiyo biashara, wanasema hutomuona Mungu. Ni njia nzuri, wajiombee Ramadhani ikisha Mungu awape kazi za badala, wasirudie ufuska. Pengine umekoswakoswa na ukimwi, kirudia yale yale maasi ukazengea kwenye maradhi ya kisasa. Kwa hiyo nasaha zangu fupi, So muda tena hauruhusu. Sasa hivi tutasali asiri, alafu tutaandaa mazingira ya futari. Muda unaenda haraka haraka. Nitoe tu taarifa moja. Ramadhani hii kituo chetu kinaendelea na matibabu pamoja na visomo na kuomba dua, yani kuombea watu dua. Huwa tunafanya mara nyingi sana dua, Dua zinafanyika. Tena ningeomba ile dua ya kule msikitini niliyoiomba, kama kuna mtu amehifadhi anipatie, alafu nitairusha kwenye online yangu na wengine waitikie dua ile. Ile dua inshallah imepita ile. Umma mkubwa ule imepita inshallah, bila shaka imepita. Sasa pia dua zinaendelea Ramadhani, Lakini tiba zinaendelea. Na hapa mbele nimekubebeeni maradhi kama manne. Ikiwa mtu anasumbuliwa na maradhi ya kensa, maradhi ya saratani, atumie dawa hizi mbili, Jerohia na Sayya al-Asqam. Hizi dawa mbili, maradhi ya saratani utapata nafuu. Na ni kensa yoyote ile, kensa yoyote ile. Ikiwa una tatizo hilo, elhiq bina, tuone takupitia bidhaa hii, utaenda kuitumia, mambo yatakuwa sawa. Maradhi ya pili sasa hivi lazima yaje. Leo ni somo ya 9 au 8? 9. 9 8 9. Sipunguze mkatuvunja moyo. Hapa kwenyewe tuko hoi taabani. Sawa Kwa enzi za kawaida hapa saa hivi kwa hebu saa kinanukia. Lakini sasa hivi kinanukia mpaka kuchwe. Kula usiku kwa usiku. Sasa kuna maradhi haya ya kupitia huu mfungo lazima yaje. Maradhi ya alsa, madonda ya tumbo. Kuna baadhi ya watu, mimi kwa nini kifuturu tu tumbo linaniuma? Una vidonda vya tumbo. Ushauri wa bure, usile pilipili. Pilipili pia ina shida kwa vidonda vya tumbo. Lakini ushauri wa bure, usile vile vitu ugwadu ugwadu, Nini malimao yale. Malimao yale, vitu vikali vikali usitumie. Lakini ndio unafungua na yale juice, masoda yale ya gesi yale. Sasa una kiu kikali. Sasa tumbo linashtuka kidogo. Kwa hiyo mwenye madonda ya tumbo asiache kufunga somo yake, lakini pia ni hatari. So afya yake mgogoro. Yeye tumemwandalia dawa hizi hapa tatu: Amradh batniya fil mi'da na majmua albutuni. Ukiwa una ishu ya madonda, elhaq bina, kutana na sisi utapata matibabu hayo. Lakini wewe hujafunga Kupima na imani hii chokoleti inanukia, lakini nitasaliwa na malaika. Haya, tumefahamu. Kuna maradhi haya yapo tu siku zote, wala hayaji kwa ajili ya saumu. Kusagika mifupa na maumivu ya mifupa au maumivu ya jointi, maumivu ya viungo mbalimbali, gongo, bega, kiuno, magoti, hivyo sana. Kuna dawa hizi tatu pia, moja inaitwa Idhama, nyingine ya Tarakia na nyingine inaitwa Jawarihia. Hizi tatu hizi inshallah ukizipata, una relax, maumivu ya mifupa yashaondoka. Dawa za mwisho pia ni muhimu, hasa kipindi kama mashetani. Yule mtu mwenye mashetani leo tunampa dawa chache tu. Kuna vidonge na kuna vidonge vyeusi, uchawi mweusi na vidonge hivi na mafuta makali. Hizi zote ni dawa moto hizi, hatari kweli kweli. Mandoto ndoto, mafuta mazuri sana haya. Manuksi nuksi, mafuta mazuri. Vitu kutembea tembea mwilini, vidonge vizuri sana hivi. Una uchawi, umefungwa, una nini, hupati choo, vidonge hivi vyeusi vizuri sana. Pia ukiwa una mambo hayo ya mauzauza, hizi dawa tatu hizi zitakuwa ni kheri kwako, itakuwa ni kheri kwako. Na zote zina maelekezo vile utaweza ukatumia. Sisi tupo Dar es Salaam Buguruni, Rozana. Ukifika tu hapo Rozana, ukipiga simu, hatujaweka bango pale, ukipiga tu simu tunakupata. Lakini Hapa chukua mawasiliano haya na mawasiliano mengine haya na mawasiliano mengine haya hapa na mawasiliano ya mwisho haya hapa. Nafikiri kwa leo tutakoma hapo. Tunaye chuma cha Mkuranga, lakini kwa sasa hivi tulivyochelewa kwa foleni hatumruhusu kusoma, inaweza ikawa hatari. Inaweza tukashtakiwa na saumu hii na hayo mashtaka hayo mtihani kwamba chuma umemwacha amesoma. Unaona sasa hali imekuwa vibaya, kwa sababu sasa hivi saumu imekuwa ya hatari kidogo. Lakini saumu ya leo tumekirimiwa mvua hii. Ikiwa na mvua joto hushuka, likishuka joto njaa si kali sana au ulegevu si mkali sana. Lakini pia tukaze kaze buti tumalize mpaka 6 ya Shawwal, tutakuwa tayari inshallah. Fadhillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.